Ulikuwa kosi moja?
Huyu alikuwa Shimo la Tewa.
Mimi nilikuwa na wale wakubwa kama wadogo. Mimi nilikuwa natembea na wale wakubwa. Sasa huyu wale wakubwa ambao nilikuwa natembea nao ndugu zao wadogo wao wakaja wakatembea na huyu, wakamfundisha mapanga. Sasa hii venye alivyoshikwa na kesi ambao alikuwa nao akapelekwa ndani, au wenzake sasa hii hata sasa itaongea wako ndani, na yeye Mungu akamuokoa akatoka.
Hii ni kali. Hii ni kali. Hii ni kali. Hii ni kali. Ai. Acheni Yesu aitwe Mungu. Hakika sina la kukupatia Baba. Una nguvu, unanipenda, una nguvu, unanipenda. Amen. Amen. Hawa vijana wakombolewe.
Nashukuru Mungu.
Wawe vijana wazuri. Wawe vijana wa Angalia vile shetani alikuwa amechukua hawa vijana. Ulikuwa ukiwaona kwa njia hata kama una pochi. Unawacha kila kitu. Sasa umewekewa hapa.
Fikiria mapigo yote. Nafikiria mapigo yote hayo. Yaani kupata baba yao, kusingiziwa vitu na kuumizwa. Mimi nilipigwa chuma hapa, kuna chuma hapa. Lakini Mungu aliniponya. Sikujua kitu chochote, lakini nilikaa na imani na huyu. Akanambia, mwanangu utapona. Kuna jino moja hapa la dega dega. Lakini nakula nyama na alikuwa anakula nyama, anakula nyama.
Barikiwe. Ah, mama amefanya kazi. Huyu mama bana.
Ni kwa nini Mungu asiwe?
Wewe jamani, huyu mama. Ah, huyu mama.
Mungu tunashukuru.
Hebu we kuna pengine kuna mtu ambaye
Amenibembelezea mpaka hao wote wamerudi vizuri.
hebu ngoja. Niulize. Kuna mtu amesimama na nyumba yake namna hiyo? Wewe si kama ni wewe ungeshindwa tairi. Sasa ungekuwa umeacha wewe bwana kitambo. Sasa angalia huyu mama, angalia huyu mama leo anaongelewa yeye sasa. Hata yeye mwenyewe amenyamaza. Yeye aliongea na Yesu kitambo. Wewe umesikia mama ameongea kitu? Umesikia mama ameongea kitu? Yeye alikuja akaongea na pastor. Baba nisaidie na maombi. Nyumba yangu sio. Huyu bwana alikuwa anakuja kanisani. Amen. Yeye naye ndio ameshikwa huko. Alipokuja hapa alikuwa ameshikwa.
Juzi sasa nilipopiga simu kwambia Benson atakuja kesha na anakuja na mdogo wake ambaye wa dadangu yule alisafiri. Sasa juzi akaenda akachukuliwa shuleni akasingiziwa walinyang'anya mtu baskeli. Sasa mimi nilipoenda kule huyo mama watoto akanipigia simu. Akaniambia nakuhitaji uje hapa Shimo la Tewa. Nikatoka hapa kwa saa 7. Lakini nilikuwa sina tikiti, lakini Mungu ni mwaminifu. Nilisema Mungu tu niongoze tu. Lakini dakika kidogo brother yangu si alishikwa na nini akaniwekea pesa. Aliponiwekea zile pesa hata sikuaga ndani ya nyumba.
Mungu akuache. Mungu hawezi acha mwanangu.
Nikapeleka chakula nikatoka nikakimbia Shimo la Tewa. Nilipofika kule nilifika kama saa 9. Kaenda nilipofika polisi wakaanza kuniambia hapa mtoto huyu hana kesi, hana nini, hana nini, ni kuonewa. Sasa wewe nenda kae.
Yaani ameshikwa yuko Shimo la Tewa.
Nilikuwa nimefunga.
Alafu anaambiwa mtoto wako ana kesi kama si Yesu ni nani?
Nilikuwa nimefunga siku mbili.
Kama si Yesu ni nani? Kama si Yesu ni nani? Si hata wewe muone Yesu. Si hata wewe umpokee huyu. Ni asiyeweza Bwana. Amen. Mama, uliniambia unadai watoto wako kwa hii kanisa.
Kabisa pastor. Maana
Sasa wako wapi sasa hivi?
Mimi wako hapa, kwa nikiwadai.
Wako wapi? Hata wakidai hapa mzee anakuja. Chochote unachokidai hapa lazima.
Amen. Huyu atakana umpatie seko, Mungu azidi kuzidisha mpaka tumuone kwa skrini. Wacheni hapa msione skrini. Kama watu wenyewe wanatoka mahali hapo, wewe hapa huyu naye mwezidi kuinua madhabahu ina nguvu. Kama utakuwa na imani, imani yako ikiwa chini, ndugu yangu ufanye kitu. Lakini imani, ukiweka imani yako na hapa, wewe utainuka. Utainuka. Fikiria mwito, mwito, mwito ni mwito tuko nao. Sisi tukatae. Na huu ni mwito wa Mungu wa Mungu. Namshukuru sana Pastor. Ashaniletea mpaka vijana wangu walikuwa tuelewani. Hawa walikuwa tuelewani, lakini sahihi imani inakuja. Manake ilikuwa sasa ngumi ngumi, hakuna kubembelezana, hakuna kubembelezana. Unasikia?
Amen.
Huyo mzee si mzee amezeeka, ni mzee daktari. Lakini nashukuru Mungu kuna vijana na niko na asante mkubwa wao niko nayo msichana basi bora nafuatana na hao. Sasa Mungu amenipa baraka. Amenipa baraka, baraka ngumu. Na yale mapito Mungu amezidi kuwaregesha kwa kanisa. Na Mungu afanye nini? Watakuja kuwa kuhubiri neno hao wenyewe. Wajue ni nguvu. Nashukuru Mungu sana. Naomba mafundisho hapa yamenitoa mbali mimi, mafundisho hapa. Maana ule urogo wa mkana na vya huyu, mwanangu nini nini, nimetulia. Nilitulia. Saa hii nimekuwa kama maji ya mtu. Nasikia?